Methali ya Kiswahili inasema sikio la kufa halisikii dawa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Baraka Kasema mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa kitongoji cha Mjerumani, kata Mkola Makongolosi, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya, kumbaka mwanafunzi wa darasa la 5 mwenye umri wa miaka 14, na kama haitoshi kuamua kufunga naye ndoa. Lakini hata kabla ya ndoa hiyo kufungishwa katika kanisa, maafisa ustawi wa jamii waliingilia kati na kumnusuru mwanafunzi asiolewe. Mtandao wa Mbeya Yetu umefika kitongoji cha Mkola katika kanisa moja, jina linahifadhiwa na askari pamoja na maafisa ustawi wa jamii wanatoa elimu kabla ya kusitisha ndoa hiyo ya mwanafunzi.
Endeni wenyewe usema wenyewe. Hapo Makongolosi. Sisi tumetokea Chunya bana. Mimi katoka wilayani ofisi ya ustawi, natokea polisi Chunya. Mimi ni msaidizi mkuu wa upelelezi wilaya ya Chunya. Lakini hao naenda kuyazungumzia hapa karibu. Kama iko sahihi tarudi muendelee. Au tukazungumzie Chunya afu kumkuta babu ameisha. Wote ndio tuko muda. Na nani mama mtoto yuko wapi?
Niko hapa.
Yaani hatuwezi kujiridhisha kama mama hayupo baba hayupo.
Ndugu mheshimiwa, sijawakatikiza maneno yenu na kazi yenu. Kuanzia huyo mtoto tangia asubuhi hajaweka kitu tumboni. Kwa hiyo inatakiwa kwanza ale ili apate nguvu.
Chakula.
Uhai wa mtu ni kula. Unaposema muweke alilala.
Haya, nani matron anayemhudumia bibi harusi ni nani hapa?
Afisa polisi.
Subiri basi. Nijibu sana. Anayemhudumia bibi harusi ni nani? Si yupo anayemhudumia?
Yaani kwa wastani watu wamechanganyikiwa. Jamani, hudumieni wale.
Unajua hili tatizo liko hivi, watu wakishafika hapa wakiona kama nyie sura zenu lazima wachanganyikiwe. Sawa?
Sura zetu. Changanyikiwa, ungekuwa umevamiwa kwenye harusi ungekimbilia wapi? Hii ni harusi sana.
Ndio sasa.
Tumekuja si haya, haina shida. Aliyefungisha ndoa yuko wapi? Huyo wa kiume.
Tulikuwa tunamsubiria bado hajafika.
Haya, kwa sababu sasa taarifa zilizopo ni kwamba huyu ni mtoto. Jamani, naomba mnielewe vizuri kabisa.
Tunasikia.
Hasa wazazi. Tuko pamoja. Kina mama. Hawa watoto wanaokuwa hawa hakuna mtu wa kuwalinda dhidi ya vitendo viovu au ukatili kwao zaidi yetu sisi na nyie, si ndio? Serikali tukiendekeza vitu vya namna hii wataolewa wote na wanalipa ada. Sasa madam sheria zipo na zinakataza na wa kuzisimamia sheria ni sisi, tunaomba tusimamie hili, sawa? Tujiridhishe kama iko sahihi, wataendelea na nini na ndoa yao. Lakini kama tumepata taarifa afu tumewakuta kweli, hatuwezi kuwaacha. Tumeelewana jamani, kwa nia njema kabisa, ili hawa mnaowaona wanaokuwa hawa mjue kabisa kwamba serikali inawalinda na hata nyie mnawajibika kuwalinda. Tuko pamoja. Hatusimamishi hii sherehe, bali tunasema hichi kitendo kinachoendelea inaonekana hakipo halali na hatuwezi kukihalalisha. Tukizuie, tukajiridhishe, tukishajiridhisha, tukishamaliza, watakuja wataendelea na mambo yao.
Nimefanya mahojiano na mwanafunzi huyo ambaye anakiri kuwa na mahusiano na Baraka Kasema tangu mwaka 2019 na aliahidi kumuoa.
Una miaka mingapi?
15.
15.
Ndiyo.
Unasoma darasa ngapi? Au shule gani?
Nilikuwa nasoma darasa la tano, niliacha muda.
Uliacha muda.
Ndiyo.
Kwa nini uliacha?
Nilikuwa sina uwezo wa kusoma wala kuandika.
Kwa nini ulikuwa huna uwezo wakati walimu wanafundisha?
Nilikuwa sisikilizi, nilikuwa sitaki shule.
Kwa nini ulikuwa usikilize?
Hamna, sikupenda tu kusoma.
Kwa nini hukupenda kusoma? Na wewe ni mtoto wa kike na rais wetu wa nchi hii ni mwanamke. Huoni wivu kuongozwa na mwanamke?
Hapana. Hapana.
Sasa kwa nini hutaki kusoma?
Niliamua hivyo tu, nikaacha kusoma, mamangu akawa ananipeleka shule sikai.
Nani? Mama alikuwa anakupeleka?
Ndiyo.
Baba yuko wapi?
Yupo naye alikuwa ananipeleka shuleni, sikai nakimbia.
Ukawa unakimbia.
Ndiyo.
Sasa huoni kwamba ulikuwa unajikosesha haki yako ya msingi wakati serikali inahimiza watoto wa kike msome? Huwezi kuona kwamba ulikuwa unapoteza fursa?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuolewa.
Ndiyo.
Kwa nini? Vitu gani vilikushawishi mpaka uolewe?
Hamna Nishawishi.
Hmm?
Hamna kilichonishawishi.
Sasa kwa nini unapenda kuolewa wakati bado umri wako ni mdogo?
Mimi nampenda yule.
Unapenda uolewe hivi?
Ndio.
Sasa umri mbona mdogo?
Nayo
Na wewe mume wako mlianza mahusiano lini?
2019.
2019.
Ndio.
Mmeshawahi kushirikiana naye kimwili?
Ndio.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Ndio.
Mlikuwa mnatumia njia gani?
Hamna.
Hamna njia zozote.
Ndio.
Huwezi kuona kwamba ilikuwa ni hatari kwako?
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Sasa hivi kuna maradhi, kuona kwamba kunaweza kuwa tatizo hilo. Kwa nini msipime kwanza alafu ndio mkafuata taratibu?
Hilo wazo sikuwa nalo.
Na?
Sikuwa na hilo wazo.
Ukuwa na hilo wazo.
Ndio.
Sasa ungekuwa umeendelea kusoma ungepata hilo wazo, ungekuwa umelijua, kwa sababu sasa hivi magonjwa ni mengi. Hmm? Huwezi kuona kwamba ni hatarishi. Unamwamini vipi wewe mume wako?
Namwamini.
Unamwamini?
Ndio.
Kwa nini? Hana tabia mbaya.
Ndio.
Nani alikuthibitishia kwamba ana tabia nzuri?
Nilijionea mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ndio.
Hakuna mtu aliyekushawishi uolewe naye.
Hapana, nilipenda mwenyewe.
Wewe mwenyewe ulipenda.
Ndio.
Kwa hiyo akatoa mahari akajitambulisha.
Ndio.
Ametoa mahari shilingi ngapi? Au ng'ombe wangapi?
Wawili.
Ng'ombe wawili.
Ndio.
Amewapa wazee.
Ndio.
Kwa hiyo umeridhia kabisa kuolewa na ukaacha shule.
Ndio.
Sasa hapa serikali inapokusaidia na wakitaka kurudi shuleni inakuwaje?
Hapana, siwezi.
Na?
Siwezi.
Huwezi.
Ndio.
Na kama sasa sheria itachukua mkondo wake, mume wako kuonekana kwamba amekuwa ukiwa na umri mdogo, unafanyaje? Na?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndio.
Kwa hiyo utaenda kumtoa polisi. Na?
Ndio.
Utaenda kumtoa.
Ndio.
Upande wake Nashtabu Mwakilembe kutoka ofisi ya ustawi wa jamii anaeleza kwa kina tukio hilo na hatua walizozichukua.
Majina anaitwa Nashitabu Mwalende, ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Chunya. Tulipata taarifa kutoka kwa msiri wetu kwamba kuna binti anataka kuozeshwa, yaani maandalizi yalikuwa yanafanyika kwamba aozeshwe. Kwa hiyo sisi kama walinda ulinzi na usalama wa mtoto tukaona kwamba hichi kitendo sio kizuri, ikabidi tufanye mawasiliano na polisi, tukapata ushirikiano, tukapata gari. Kwa hiyo tukaenda pale, maafisa wa polisi wakishirikiana na ofisi ya ustawi wa jamii mpaka katika kijiji cha Ujerumani ambapo kiko katika kata ya Mkola wilayani Chunya. Na tumefika pale mida ya mchana, tulikuta ni kweli binti wa miaka 15 ameshavalishwa shela na bwana harusi yuko hapo wakiwa tayari wanasubiri kufungishwa ndoa. Kwa hiyo baada ya kufika eneo la tukio, polisi waliweka chini ya ulinzi bwana harusi na msimamizi wake, na wazazi wote baadaye walichukuliwa wakaletwa kituo cha polisi Makongorosi wakahojiwa. Baada ya hapo wakaletwa kituo cha polisi Chunya na wapo hapo mpaka sasa wanaendelea kuhojiwa. Katika wilaya ya Chunya ukatili kwa watoto upo kwa kiasi kikubwa sana, sio tu kwa ndoa za utotoni. Kuna ukatili mbalimbali watoto wanafanyiwa kama kubakwa na kulawitiwa, na hili la ndoa za utotoni lipo linafanyikaga sana kwa siri siri, lakini kwa ambayo tunayabaini hili ni kama la tatu, lakini yapo mengi sana yanafanyika kwa siri. Lakini sasa hivi tumekazana kutoa elimu kwa jamii kwamba hivi vitendo sio vizuri, ni ukatili, tunawakosesha haki watoto wetu. Kwa hiyo sasa hivi jamii imekuwa inauelewa, Inashirikiana na sisi, inatoa taarifa pindi ambapo wanaona matukio hayo yanataka kutokea au yameshatokea. Rai yangu kwa jamii, ninaomba tuzidi kushirikiana. Ukatili kwa watoto sio kitu kizuri, tunawanyima haki zao, tunawanyima fursa zao mbalimbali, na pia tunakatisha matarajio yao mengi ya baadaye. Kwa hiyo naomba tuzidi kushirikiana kama ambavyo tunapita mara kwa mara tunaongea na wananchi kuwaelimisha juu ya madhara ya ukatili kwa watoto. Tunaomba tuendelee kushirikiana, tupeane taarifa, na pindi kesi zinapokwenda mahakamani basi tunaomba wajitokeze kwa ajili ya kutoa ushahidi.
Uchunguzi wa mtandao huu umebaini Baraka alifunguliwa jalada la uchunguzi namba MKI mkwaju IR mkwaju 372 mkwaju 2021 na CHY mkwaju IR mkwaju 482 mkwaju 2021, ambapo Baraka, baba mzazi na mama yake mwanafunzi watafikishwa mahakamani kwa kosa la ubakaji na kumwoza mwanafunzi. Kutoka hapa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya